Sana. Mheshimiwa mgeni wa heshima, Mheshimiwa Chief Whip Osoro, Mheshimiwa Meja Madoka, Marsden Madoka, Professor Julia Ojiambo, and all protocol observed. I will not take much time. I just need only to explain some few things here for what has brought us today here. Today, I think, I believe in this side of Bomet East, we have never done something like this before. Especially to open new classrooms like this, and also a project like that one, the dormitory, which was built by NFDK for us. Watoto wa shule, hebu nyamazeni tafadhali. Wale wanacheza hapo wakipiga kelele, nyamazeni. Okay. I would like to bring to the attention of everybody that we have so many things to do today. We are here because of NFDK, who have come to commission the new dormitory, which they built it for us at a cost of 3 million, and also equip it for us with the beddings at a cost of 700,000. So coming to a total of 3,700,000. And we want to say a big thank you to you. This is something which we are not going to take it for granted. I think through the president, who we really got that project, and you have really shown us great, you have given us a very great, a lot of help in terms of helping these needy students. The needy pupils there, you must have seen. The first time I came here, I believe there had never been any member of parliament or any other leader who had come to see what has been going on in that special school. The first time I came, for those who were with me, I think you must have seen I cried so much because I found those children, they were staying in a very dilapidated place where they were sleeping was so hot. The iron sheet roofs, which was very low, and it was just roasting the children. So I could not hold it. So today, thank you very much. We have commissioned it, and we have also what I've decided to support or to accompany this ceremony is that I'm giving also the bursaries to the students or the pupils which are in that school, those who are coming from Bomet East. I'm giving them 10,000 each for those who are in, and I understand there are 31 of them. So the check which I have come with is for 310,000 shillings, which I think I will be asking my friend Mheshimiwa Osoro later on to come and hand over that check to the school. And I think that one is going to go a long way in assisting you in school to do one or two things. Because kununua chakula na vitu zingine, nyinyi mtajua vile mtafanya. Another thing which brought us here today again is because of these classrooms. Mheshimiwa Osoro na waheshimiwa wale wamekuja na mimi, nataka niwaambie, this infrastructure was, we built at a cost of 4.8 million. We had budgeted for every classroom 1.2 million, and you must have seen what has happened. It is an equivalent of this one also. I think it is the same amount. The ministry is giving out 2 point, no, 1.2 by 1.27, but mine I'm using 1.2 flat. So the classroom we have been having here, look at it, this one, they used to call these are the best classrooms. There's never been any mheshimiwa or any member of parliament who has come to do something like this in this primary school. I think I can attest. Anan kikonyo kochaiwok mheshimiwa age neu ichechu? Miten ii? Makinaitu olenchon ichechu chekororon ii? Ako chu kiokilen kakolen kimi komie, si ndio? Lakini hii zinakaa kama museum saa hii. Ama mnaona namna gani? Hii lazima itatolewa ama tuangalie vile tutatengeneza ingine. Lazima tutengeneze zingine kama hizi. And that is why nimeamua, nilianza na Mulot, nimekuja hapa, kuna hii ingine hapo Kukunai. All those schools, nimetengeneza karibu more than 28 schools kama hizi. Full renovation of the school. If not that, if there is no in whatever stone built structures, I normally build new ones like this one too, so that we can renovate the others later on.
Another thing which has brought us today here is the issue of the secondary school. And I know the principal is here. The principal is here. I don't know, you must be very much aware of what we talked about around 3 or 4 weeks ago, where I decided we have started giving bursaries also to day schools students. For those who are very needy, we started with the very needy. Mheshimiwa Osoro, nilianza na wanafunzi 15 nilipoingia bunge in every day school. Na nilikuwa nawapatia 5,000 5,000. There were 15 of them. And then the second financial year, I gave 29 students in all every day school, which I gave out around, in the next second phase, I gave out around 6.9 million. And then this year, this financial year, nimepeana 90 students in every day school. Which is
Makofi.
The last time I think it was around 140 some, no, it was around, how much did we give out? Was it 145,000? It was around 145,000 we gave to each and every school. This time round, I'm giving out 450,000 to every day school in Bomet East. And this is going basically to those students who are very needy, those who are coming from humble background, and the students who doesn't have parents. I've decided to clear their school fees. Yule mtoto ambaye hana mzazi, mimi nalipia school fees. Kama uko na mtoto ambaye hana mzazi, please, and you have not been assisted, please take the report to my office in CDF here. Anan momoche alipanchini lagok chematinye sigik? Kiakoakse tuguk cheuchu ii? Chechuket komamoche angitukwon kelele si kenyoru chorwa isirchi. Mami chito nekikonyo kosirchi en korenyun chekit alenchi amun kenyon korenyun. Lakini akoitoi tugul en CDF yono tugul. Kwa sababu mimi nataka fairness. Hata hii vetting ilikuwa inaendelea hivi karibuni. Hiyo list ya hiyo vetting, I will go round all the schools. Na nitaita wanafunzi wote hapo mbele na wazazi waniambie ni ukweli hao watoto wanafaa wapate hiyo bursary ama hapana. Kwa sababu kuna marafiki zangu pengine wanaweza sema tujiandikishe. Walimu wakuu na walimu wote msijiandikishe hiyo. Hata chiefs msijiandikie. Kama mnataka niwasaidie, mkuje kwangu direct. Lakini ile niliwaambia mtafute wanafunzi, tafadhali let it be done in a fair manner and it goes to the deserving students and pupils. Wanafunzi pia wa universities. Universities wote, hakuna mwanafunzi ambaye anabaki bila kupewa ile capitation also from bursaries. I normally give them, all of them, whoever apply, hakuna mtu ambaye atakosa. If you don't apply, kuna mwingine alikuja kunipigia kelele Nairobi. Ananiambia hukunipatia bursary, nikamwambia, "Did you apply?" Akaniambia, "Nilikuwa Nairobi, sikupata nafasi kuenda kuapply nyumbani." Sasa hiyo ilikuwa shida yangu. Hata kutafuta kama unataka kuja kujaza hapa nyumbani, siku hizi unajaza hata mahali uko. Ungejaza huko Nairobi, lakini nilipata report kutoka the former member of parliament of Nandi, Alfred Keter. Ati anasema kuna kijana amekuja kucamp hapa kwangu. Ati anatumia the former MP kunipigia simu ati nipatie bursary. Nikamwambia aende nyumbani, aende aangalie kwa ofisi. Kama hajafanya chochote, hiyo ni shauri yake. Hata hivyo sitaki kuongea maneno mingi. Otoche toek? Mamache ang'alal chechang. Amache ochomwon amun kor kakitaren ireu kebendi Mangoita kora, nekikatech classrooms kou chon kioker kiatech en Mulot. Keyai renovation the whole school. Kong'eten class 1 bokobek. Ko kamoche bayat noto kora, ak ochundech kebe Nairobi. Na kesho, amache asomok wale watakuja kwa Mheshimiwa Aurelia PS wetu ambaye amepoteza baba yake. Obwan ak amani, ak inyokibur kou non tam kibure kila. Angen ale Bomet East komatam ketinye ng'alechon tam komi town oli sait age. Tam otinye okwek? So bwan otach toek amun angen ale itaongozwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye tutakuja na yeye kesho. So ko kamoche amwa ale oitu, otach komie toek. Sitaki kuchukua nafasi hii, mimi nitakuja kuongea na hawa maneno ya hapa, lakini wanaona maneno ya election 2027, nawahimiza nyinyi mtaamua kwa wale viongozi ambao wamefanya kazi. Mimi sitawaambia mnipigie kura kwa sababu ya nataka nipigiwe tu. Mtaona ile kazi nimefanya, nyinyi ndio mtaamua. Asanteni. Ile nafasi nataka kuchukua sasa ni kuwapatia NFDK kabla sijapatia mwenzangu Osoro. Omach basit? Ile kabara asumen.
We ngojeni, maneno ya mkate mngoje. Haya, maneno ya basi. Wakaso, tulikuwa tumeongea na mwalimu mkuu, hata na Mheshimiwa Chang'mori, na wale kamati walikuja kwangu huko nyumbani. Hata wengine walikuja tena kwa ofisi hapa. Alafu tumeongea, wacha tutaongea na mwalimu mkuu, kuna vile alikuwa ameniambia tujipange. Ndakipanganige ak iyonwon si asom tuten en chonchuket ak atesyi alak chemi uyan. Komaitu basit? Lakini ile kitu, wanafunzi wangapi walienda university? 16. I think that is a good number. It's not bad. Lakini nataka wote waende university. Mnaniambia nini wanafunzi? Mtaenda nyinyi wote? Mtapita nyinyi wote? Mimi nataka, Mheshimiwa Osoro na DCC wamesema lazima mtoshie basi. Nataka more than 62 students wakienda university. Mnaniambia nini? Sasa nikiuliza maneno ya university mnanyamaza. Na mnataka basi. Na nikiongea maneno ya basi mtaanza kupiga nduru. Sasa ile kitu ningependa mng'ang'ane wanafunzi 62, more than 62 na kwenda mbele waende university. Kwa sababu hata hivyo sisemi kizungumkuti ambayo itazuia hiyo kununuliwa basi. Wacha nipange na mwalimu mkuu, kwa sababu niliona nyinyi mmejipanga vizuri, nyinyi ni wanafunzi wengi, na nilikuwa nataka wale ambao wanapata shule, wale wananipatia wanafunzi wa kwenda university, na this is being one of them ambao wamejaribu sana, kwa sababu kuna wengine hata nimeona hakuna hata wameenda hata moja. Sasa ile kitu tukuje tuongee, alafu tumalizie hiyo maneno, tujue vile tutafanya. Tutasaidiana, alafu tutafute basi. Ama namna gani? Kome kounoto? Ka mobirwon eut. Anan kichome kesome koroni. Ni mobi, akot kor kabwa toek inamwo. Akot ndamokase chekamwa obir eut ot buch. Anan okwe? Ingen ile makase ng'alecho, mara Osoro inegen nekase. So, wacha sijui nitapatia nani achukue jukumu ya hii. Alafu tena, wacha niseme maneno ya hii, maneno ya whatever. Kuna kazi ingine ambayo itafanywa hapa. Kuna watu ambao watapewa usaidizi ama watasaidiwa na NFDK. Na hizo forms, kuna forms ile nililete. Wacha niwaambie Mheshimiwa Osoro, hatujawahi pata vitu kama hizi tunaletewa leo hapa. Anan kikeibwech kinyoketoret bichon okere kotinye challenges en borwekwak? Kikeibwech besio? Ako ki tuguchon ko kimi kong'eten ndamanyosib kimakobwone. Kiasich ak kinyitwon fomishek cheki more than 90 na nikachukua huko mbele. Nilipofika huko Nairobi, hizo zote zimewekwa kwa file. Na leo, mi najua watu kama 40 hivi ndio watafaidika leo. Wengine ambao walikuwa wamejaza lakini hawakupata, mi najua the second phase itakuja, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa na CEO na professor hapa, tulikuwa tumeongea kwa ofisi yao na wakaniambia watakuja kutusaidia. Hata kwa wale wengine ambao hawajajaza, iko kwa DCC forms, iko huko, nilikuwa nimewapatia zingine. Wale hawajajaza waende wajaze huko na waje huko, alafu itapelekwa Nairobi. Ama namna gani, bwana DCC? Asante sana. So, wacha nichukue nafasi huu nipatie CEO ama nipatie, wewe ndio utakaribisha, unajua wewe CEO utakaribisha timu yako. Ama unataka nani? Asante, mimi nimepangwa vizuri. Nafasi sasa nitachukua hii ni kuinvite ama kukaribisha Mheshimiwa Major Marsden Madoka akuje achukue nafasi hii. Karibu mheshimiwa. Ama nikupatie uongee hapa tu, acha aongee hapa.
Leo tumefurahi sana kuwa hapa na nyinyi katika hii sheria ambayo iko na mjumbe wenu. Sisi kama Fund for the Disabled tuna kazi kubwa, na hii ilikuja kwa sababu mzee marehemu Moi ndio alianzisha hii fund. Aliona watoto walemavu wengi Na watu kadhaa ambao hawakuwa wanafaidika. Ndio akaanza, alifanya mkutano, watu wakaambiwa wachange pesa, na pesa zilipochangwa, mwajua taratibu ingekuwa aanze kupeana kwa shule kadhaa kadhaa, lakini akasema hapana, wacheni tuziweke kwa bank, halafu tukusanye zingine tuone nini tunaweza kufanya. Na kweli wakafanya hivyo, na akapata wafuasi ambao watamsaidia, patrons, na nina furaha kuu kuwa leo hapa tuna mmoja wa wale wadhamini, Profesa Hia Julia Ojiambo. Yeye mtu simama, najua utasimama, lakini msimwone mdogo hivi, amekaa kaa na hii Fund for the Disabled for over 18 years. Talk of 40s. Na yeye amejitoa, amezunguka Kenya nzima akisaidia wale walemavu. Kwa hivyo mimi nataka kumpongeza, ataongea na nyinyi baadaye kidogo ili awaeleze ile kazi ambayo amefanya. Mwenyekiti wetu ni Christina Pratt Kenyatta, lakini hakuweza kuja, akanituma mimi nije nimwakilishe, tupeane yale ambayo tuko nayo, na tutaeleza ni nini tunafanya kama Fund for the Disabled. Tunasaidia wale walemavu katika njia tofauti tofauti. Kuna wale walemavu ambao wanataka labda hudumu au kitu kama hiyo, hiyo yote tunasaidia. Mashule ni mengi tumejenga, madispensaries tumejenga, na tutaendelea kufanya hivyo, tuhakikishe ya kwamba tunasaidia walemavu. Kama leo pia mtaona mna mzigo mwingine huko mbele umezunguka katika Kenya nzima, tuangalie zile shule ambazo zina watoto walemavu au watu walemavu, na tunawasaidia na tunawasomesha. Na nawasihi wale walemavu tusiwadharau, kwa sababu wengine unaona ni mlemavu kwa kitu fulani, lakini kwa njia ingine ana manufaa sana. Hebu niwaeleze, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanamuziki, lakini alikuwa hapati msaada, lakini akaja akachukuliwa akapelekwa Uingereza, akasoma muziki, akaja hapa kwetu akakaa sasa nasaidia, lakini Uingereza wa huko wakasema hapana, that boy is too good, tunamtaka aje hapa kuja kufunza wanafunzi walemavu wengine. Unaona, kila mtu ana talent yake, na hiyo sisi ndio tumejitoa kusaidia vile tutakavyoweza. Kina mama wengi tumewasaidia, watoto nini, mashule mengi tumejenga, na tunafurahi tukiona ile kazi inayoendelea. Kabla ya mimi kumaliza, mimi ningetaka nimwombe Dr. Julia Ojiambo, she is the oldest member of the fund hapa. Since 1980 she has been with the fund na hajarudi nyuma. So hebu ongea nao kidogo.
Nimepewa nafasi niongee kidogo, mnisamehe. Mheshimiwa Yegon, Mheshimiwa Osoro, yuko nyumbani kwa Mheshimiwa Yegon, leo ndio mkubwa wako. Mheshimiwa DCC, asante sana kwa hapo. Kama vile umesikia, hii fund ilianzishwa na President Moi na tuko chini ya bendera tangu sikio, akawa patron wetu. Kila president anaingia anakuwa patron yetu. Leo patron wetu ni Dr.
William Ruto, na ametupeleka vizuri, tunasema shukrani. Na tunaomba turudishie shukrani kwake kwa vile ofisa wake kutoka juu mpaka chini wanatusaidia sana, ndiposa sisi tukaweza hata kuzunguka vile tunazunguka, hatuna mikono ya kufika kule. Kazi hii yote inafanywa tukipitia kwa ofisi ya rais. Kwa hivyo kwetu tunatoa shukrani na tunawaheshimu wote kutoka kwa assistant chief kutoka kule na niwaona hapo nyuma yako, tunasema asante sana. Tukiwa hapa, we put your office first. Ofisi ya Mheshimiwa Rais imekuwa msingi mkubwa katika kazi ya walemavu katika nchi hii. Mheshimiwa Yegon, tulifika hapa siku moja na wewe ulikuwa hapa wakati ulikuwa ukilia machozi. Watoto walikuwa wanalala kwa maji. 5 year olds. Mvua ilikuwa imenyesha, hakuna mahali pa kulala. Tulikuwa na mwalimu wako ambaye alikuwa analala na hao watoto kwa hiyo nyumba. Sijui yuko wapi huyo mwalimu. Alikuwa na ng'ombe moja. Huyu mwalimu njoo usimame hapa. Alikuwa anakuja na ng'ombe, anafunga pale, anakamua maziwa, watoto hao wanakunywa, wanalala chini ya hiyo kanyumba wakipigwa na jua, wakinywa maziwa ya mwalimu, akirudisha hiyo ng'ombe nyumbani.
Asante.
Mwalimu, asante sana kwa kuweko kwako, tuko hapa siku ya leo. Mheshimiwa Yegon alikuwa analia machozi akimuona huyu mwalimu mkubwa. Mchana anafundisha hao watoto kwa shule, usiku ni kulala hapa na hao watoto chini ya hao kanyumba. Kwa hivyo yeye ni mwalimu ambaye alijitolea kabisa, na tunasema tuko hapa kwa ajili ya vile kujitolea kwako. Asante sana chini.
Asante.
Mheshimiwa Osoro, sisi tumezunguka nchi hii ni kuchache sana tumekuta mheshimiwa kama huyu akisaidia walemavu vile Mheshimiwa Yegon ametusaidia hapa, na tunaomba hii upitishe, ukikaa na wenzako wakubwa wako unasema nimeona mambo huko Bomet. If you are talking about inclusivity, hapa umeiona. Secondary school iko hapo, integrated school iko hapo, primary school iko hapa, na wote tuko hapa leo tukiwa kitu kimoja. Sisi tumeleta dormitory moja na yeye ametuongezea classroom. Zile classroom tuliziona wakati ulikuja hapa ndizo zilifanya mheshimiwa akalia. Zilikuwa zime na corrugated iron walls, na hiyo na walls zikawa corrose na hiyo what you call it, zimetoboka mashimo mashimo. Watoto wanasomea kule na wanaangalia nje kupitia kwa hiyo mashimo. Na pia hizo sasa ndizo hizi mfano mwema. Kitu ambacho kiongozi anafurahia ni kama hii. Ukitoka mahali, hata Biblia inatufundisha uache ikiwa mzuri kushinda vile uliyopata, si ndio hivyo? Mheshimiwa, ukitoka hapa hao watakukumbuka. Hata mimi wakati nilikuwa parliament 50 years ago, mwaka huu I went to parliament in 1974, 50 years. Nikirudi nyumbani napigiwa saruti kwa kuwa niliacha mambo kama hii. Wangali wanakumbuka, hutafukuzwa, watakukumbuka hao watu wa hapa. Kila mahali ukipita watasema mheshimiwa alikuwa hapa, mfano mwema. Kwa hiyo tunasema asante sana. Yangu ni kusema kweli ni kuhakikisha ya kwamba tumekuwa hapa kama National Fund for Disabled of Kenya for 50 years, tangu 1980 mpaka mwaka wa leo. Na historia itakuja kusema kidogo, nisiingie kwa mengi. Tuna mgeni wetu ambaye ni Mheshimiwa Marsden Madoka ambaye ametuongoza leo. Tuko na wengine wamebaki Nairobi ambao Mheshimiwa Yegon anawajua. Pamoja tu huwa tunakaa tukipata ripoti kama ile tulipata hapa, inapekuliwa, wanaangalia, na vile tuliona hapa sisi tuliwaambia ukweli. Tukasema watu wa Bomet mkifika huko mtawaona wamejitolea kusaidia na wanasaidiana na walemavu wa hapa. Kwa hivyo tukiwasaidia hakutakuwa ngumu.
Ndiposa kwanza tukaweka pale kale kajokoni na dining room, tukisaidiwa na Safaricom wakatuwekea majiko na mahali pa watoto kukaa wakila. Tulirudi tena tunakuta watoto ndio hao wanakula wanashiba, lakini wanalala kwa matope. Tumesaidiana, tumefanya hiyo kidogo. Leo tutakwenda kusema tulikuwa tunaangalia hiyo mambo ya classroom za mabati, lakini classrooms zimejengwa, ingine iko pale karibu kumalizika, hiyo itakuwa itamalizika. Na hapa kweli tulisema itakuwa center of excellence ya walemavu katika region hii, na tunashukuru Director of Education mko hapa, mmejionea kwa macho, sisi tunasaidisha hilo na tunaomba wapatie walimu, kwa kuwa hapa mambo mazuri itaonekana, na katika taifa yale ambayo tunahubiri juu ya inclusivity iko hapa, kwa kuwa wazee wako hapa, wazazi wako hapa, viongozi wako hapa, MCA wako hapa, na tunasema shukrani sana kwa MCA wa Longisa Ward, amekuwa na sisi hapa every time na tumemuona commitment ambayo yuko nayo. Basi yangu ilikuwa kuwasalimia pia na kusema tu naidhinisha yale ambayo mkubwa wetu, kiongozi wetu President Madoka ameyasema. Yeye mwenyewe ni mfano mwema. Yeye amefanya kwa jeshi, angekuwa anatembea kule na wanajeshi wengine, aliona mahali ambapo you can invest your wisdom, your talent, ni wale wengine pia kutembea na wewe. Kwa hivyo akiona hawa watoto wakitembea na sisi pamoja vile, anafurahia sana. And I think it's a challenge to all of us Kenyans, tuone vile wakati mmoja na sisi tutakuwa kama hao, au tunao nyumbani, au tunao jirani zetu, na tunawahitaji wawe katika kikundi yetu tukitembea pamoja. Kwa hivyo tunaomba tu wale ambao mko hapa tuendelee kutoa hiyo injili kwa niaba ya hawa watoto, na pia Mheshimiwa Bwana Osoro ukiwa hapa, tunataka kurudisha tena hiyo mwito ya kusema tunawahitaji kila mahali tunakwenda, tutembee na waheshimiwa katika mipango hii yote. We are in all the 47 counties, na tumefika katika sub counties kama vile tumefika hapa, na tukifika sub counties zingine hatuwakuti huko. Tunataka kuona waheshimiwa wakisaidia kutengeneza mambo kama hivi ili Kenya iwe moja ya sisi sote. Kitu kimoja kilitajwa hapa na kile sisi tu kama hii kikundi tunahifadhi sana, it's peace. Hiyo tunaomba waheshimiwa viongozi, peace, kwa kuwa walemavu hawajui kukimbia, hawawezi. So we need peace in this country. Hiyo sisi ndio tunaijua zaidi. Ukituona hapa vile tulivyo, hatujui kukimbia. Kwa kuwa hivyo tunawaombea, mtuombee kila mahali, na mkifanya yoyote mazungumzo na nini, mfikirie sisi tuko hawa na ni wengi wa Kenyans ambao wanahitaji peace katika our nation. Kwa hivyo matamshi yetu na vitendo yetu iwe ya kuhakikisha we are all one nation, na tunahitaji peace ili tuendelee mbele. Tuko na mwenzangu ambaye tumetembea na yeye pia, Mheshimiwa, ukiniruhusu kidogo, Mheshimiwa Osoro, na nafasi yako nakula kidogo, lakini na yeye nimuonyeshe mbele yetu. Trustee Cecilia Mbaka ni mmoja wetu, na tuko wengi, tuko 9 katika bodi yetu. Trustee Mbaka ameserve kwa serikali, ameretire, lakini atuambie kidogo tu yale anaweza kuyaleta katika hii kikundi yetu after retirement.
Asante Professor, it's very difficult speaking after Professor. With all protocols observed, hamjambo. Sitaongea sana. When your seniors talk, you don't come and talk more than they have spoken. Kwa hivyo yangu ni kusema asanti kwa kutukaribisha hapa kwenu, pia kusema asanti kwa hiyo project. Tumeona ni project mzuri sana na tumeona pale pesa yetu imeenda.